Mpaka wa Namanga unaounganisha Kenya na Tanzania ili kutatua mzozo wa kibiashara ambao umekuwa ukitokota eneo hilo. Wafanyabiashara kutoka Kenya wamelalamikia usimamizi wa Tanzania kuhujumu biashara zao na sasa wanataja kamati husika kuleta usawa na haki kuwawezesha kuuza mahindi yao.
Na tuko hapa tukiwa kamati teule ya bunge ili tuje katika mipaka yetu tuangazie zile changamoto ambazo watu wetu wa jumuiya hii yetu wanapitia. Kwa hivyo siku ya leo sisi tuko hapa katika mpaka wa Kenya na Tanzania hapa Namanga. Kuna wabunge wengine wako katika boda ya Uganda na South Sudan, na yote ni kuhakikisha kwamba katika jumuiya hii yetu ya Afrika Mashariki wote tunatangamana vizuri, tunashirikiana vizuri, tunafanya biashara kwa urahisi na pia kuna mawasiliano.
Kuna baadhi ya changamoto ambayo tunataka waheshimiwa wabunge wasikie leo ili waende kuzikalia chini na kuendelea kuzitatua ili tuendelee kufanya biashara kwa urahisi.
Lengo ni kuangalia utekelezaji wa itifaki wa mkataba wa Afrika Mashariki na itifaki zake pamoja na miradi ya Afrika Mashariki ikiwemo mradi huu wa kituo cha pamoja cha mpakani cha Namanga ambacho tumeambiwa kimaandishi utendaji wake na utekelezaji wake wa kazi ni masaa 24 kwa siku. Sasa tunataka tuangalie kama hichi kituo kweli kinafanya kazi masaa 24 au ni kama yale maneno ambayo tuliwahi kuyasikia kwamba kuna baadhi ya wakati baadhi ya watendaji wanakuwa wamefunga, sasa inakuwa kazi watu hawezi kuvuka.
Tuko hapa kwa shughuli za bunge na jambo la muhimu lililotuleta hapa ni kufuatilia mwenendo wa biashara hapa kwa mpaka wa Namanga, hasa kuona wafanyabiashara wanaotoka pande mbili, ili hasa tuone kama kuna changamoto zinazowakumbwa. Na jambo la muhimu ni kuwa tunataka tufuatilie hasa wakina mama, wajasiriamali, vijana na makundi wengine wanayokuwa labda walemavu.
Na mtazamaji, Nyamoya George Johnny Karuriz na